Ongezeko la magonjwa haya yameisababishia serikali na wadau wa afya kukuna kichwa namna ya kuyadhibiti kutokana na athari zake, kuongeza gharama za matibabu na hivyo kuongeza mzigo kwa wahusika. Kutokana na hilo, jijini Dodoma inafanyika kliniki ya kupima bure magonjwa hayo pamoja na kutoa elimu kwa walengwa, hasa wakiangaliwa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa.
Unapokuwa na tabia hii, tabia bwete tunaita, kwa muda mrefu inaleta madhara sana katika umri wa kati na unapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu vinavyochochea.
Tukaona ni vyema kuunga mkono juhudi hizo zinazofanywa na serikali za kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa kuja na mpango huu ambao unajikita zaidi kwenye moja ni kutoa elimu na kujenga uelewa kwa wananchi juu ya magonjwa haya.
Magonjwa haya yanatajwa kusababishwa na mabadiliko ya tabia, hivyo wananchi wametakiwa kufanya mazoezi, huku serikali ikieleza takwimu za magonjwa hayo.
Wagonjwa wanaolazwa hospitalini, kwa kila wagonjwa watatu mmoja ana magonjwa yasiyo kuambukiza. Vile vile katika kuchangia kwenye vifo, katika kila vifo vitatu kifo kimoja kinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunaishi katika enzi ambazo magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanaongezeka na bahati mbaya ni ya kudumu.
Safiri mpaka kufika hapa anatumia gharama 6,000, lakini ataandikiwa dawa, dawa hizo nakuta yule naye hana uwezo wa kuzinunua.
Idadi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza imezidi kuongezeka kila kukicha, na endapo hazitachukuliwa hatua madhubuti za jamii kukabiliana na magonjwa haya, huenda taifa likapoteza nguvu kazi. George Mbara, Azam News.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.